Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Cheni nilopewa na Diamond sio ya kuvaa kila sehemu, ni cheni kwa ajili ya matukio maalum. Utaiona kwenye birthday, utaiona kwenye mambo maalum. Lakini ameniletea zawadi ya cheni hizi zingine, hizi zote ni yeye. Au sio bwana? Mimi kwa kweli sasa hivi sitaki kumuuliza tena bei. Mimi akiniletea navaa, najua haiwezi kuwa chini ya milioni 10. Kwa hiyo navaa naondoka. So that is, I'm happy.
Diamond amekuahidi nini kwenye birthday party yako?
Hajaniahidi chochote, lakini amesema atakuwepo kwenye birthday party. Au sio bwana, pale Upepo. Kwa hiyo naomba mtakuja hapa mtaona ni kitu gani. Bora mje muone kama ndo napewa nyumba. Ni nyumba.
Gari yako ile inasemekana bwana umekopa Baba Levo, sio ya kwako, hujatoa hela yako mfukoni.
Na sasa kama nimekopa na nimenunua sinakuwa ni ya kwangu. Kwani mkopo nini? Kila mtu anadaiwa. Tanzania yenyewe tunadaiwa, ndo nchi. Itakuwa mimi.
Watu pia wanadai Baba Levo hakai muda mrefu na gari. Tunamwona nao gari hili and then gari kutoka tamia gari nyingine.
Sasa kwa mfano gari nimenunua mimi, kama gari nimenunua milioni 30. Sawa, nimemtu kaja na milioni 40. Yaani niache hizo hela kwa sababu nataka nifanane na hilo gari. Ninauza. Hiyo wala sio hata hii Mitsubishi, kama kuna mtu hapa akiwa na milioni 40 namuuzia. Au sio bana, nanunua nyingine. Ya, mimi naangalia fedha.
Bata lako Mwanza lilikuwaje kwanza? Tupe summary kidogo, bata la Mwanza, 2 ya 4 Mwanza ilikuwaje?
Tume enjoy sana. Diamond amefanya show kubwa. Nashukuru Mungu, Mungu amemjalia sana. Amefanya show kubwa, show pana, na hii inazidi kumdhihirishia kwamba yeye ni msanii namba 1. Nataka niwaibieni siri. Nataka niwaibieni siri. Juzi kati hapa Diamond alipewa dili ya karibia zaidi ya milioni 400 ili akashindane na mtu mmoja tu huko Arusha, au sio bana, ambaye ni mkongwe mwenzake. Lakini kiuhalisia Diamond sasa hivi target yake ni international. Kwa ukitaka kumshindanisha Diamond, mshindanishe na wakina Wizkid, wakina nani, wasanii wa international, sio msanii wa hapa. Kwa akaziacha hizo milioni 400. Dola 200,000 ni milioni 460. Akakataa kwa sababu moja tu, yeye lengo lake ni kwenda level ya juu, ni kuitangaza nchi kimataifa. Au sio bwana? So that is. Sasa ndio maana huwezi kumfananisha Diamond na msanii mwingine yoyote. Hiyo iko hivyo, huwezi kumfananisha na haijawahi kutokea Diamond ukamfananisha na msanii mwingine Kirandage, mtu ambaye muda wote anawaza mambo ya wanawake na vitu kama hivyo, huwezi. Never.
Haikuleta kwa kasi kumkutanisha H Baba na Diamond.
Haikuleta kwa sababu mimi ndo nimempeleka H Baba. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa sababu Diamond ananiamini mimi na naamini mimi siwezi kumletea matatizo ya aina yoyote. Umeona bana? Kwa anaamini kwamba nampelekea mtu sahihi, na H Baba nilimchunguza nikaona ni kweli amejuta yale yaliyomkuta kule. So that enough. All in all jamani, issue ni dalali mwanamke real estate. Waambieni watu waende wakajenge Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwa sababu viwanja ni milioni 4 square mita 400. Ukishindwa kujenga ni wewe mwenyewe, si ndo tunasema dalali mwanamke. Ushindwe wewe mwenyewe kujenga. Wasanii, narudia tena, acheni pombe, nendeni mkajenge manyumba. Acha pombe. Peter Msechu amejenga. Msechu amejenga, au sio bwana? Na mpongeza kwenye hilo, lakini kuna watu wengi hawajengi, machawa. Jengeni viwanja, mimi nawahakikishieni mtakopeshwa na mtalipa kidogo kidogo. Jengeni, acheni pombe. That enough.
Bwana kapumzike Baba Levo.
Nashukuru Watanzania wanapata viwanja kutoka Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kiwanja cha square mita 400 kwa shilingi milioni 4. That enough. Kwa hiyo angalia, nimepata hichi kiwanja nimekipata kupitia kwa njia ya dalali, kwa njia ya chawa, kwa njia na, lakini mimi lengo langu ni kuhakikisha vijana wote wanajenga nyumba Dar es Salaam bila kuwa na uoga wowote. That enough. Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, milioni 4, kiwanja cha square mita 400, hati ndani ya siku 4, 4 by 4.
Utawasaidia vipi wasanii wenzako? Sana sasa kuna baadhi ya wasanii hawana viwanja kama balozi, kuna baadhi ya wasanii na imani pia unawajua wewe, pengine kupitia mradi huu utawasaidia vipi?
Yeah. Na nataka nitangaze fursa ya wazi kabisa kwa wasanii ambao ni ndugu zangu, tumefanya kazi ya sanaa kwa kipindi kirefu kwa pamoja. Tumekuwa tukipewa viwanja huko maporini kabisa huko, si wapi wapi wapi, au sio bwana? So this time unapata kiwanja Kigamboni. Kigamboni. Na wewe kwa sababu ni msanii tunakutambua, Equity wanakujua, ni rahisi zaidi kwenda kama haujapata show, kwa sababu kiwanja cha milioni 4 kwa wasanii ni show moja tu, mtu anapata kiwanja anaondoka.
Au sio bwana? Kwa hiyo ukijiminya show yako moja, umeenda Mwanza umerudi, unaenda unachukua kiwanja. Okay, labda wewe bana, labda ni kama Kirandagi, show yako labda unalipwa milioni 1.5 milioni INA. Una uwezo wa kuchukua hiyo milioni 1.5 ukaenda ukailipa, ukapeleka Equity, wao watakachokifanya watakuongezea hicho kiasi kilichobakia, and then utapewa kiwanja na dalali mwanamke, utaendelea kuwalipa Equity kidogo kidogo. Tunalipa msolo msolo tunasema. Kwa hiyo utalipa kwa dalali mwanamke kidogo, zinazobakia utaziingiza, utaingia mkataba na Equity, wenyewe watakulipia, utapewa kiwanja chako, hati yako, and then unaanza kujenga huku unalipa kidogo kidogo. So wasanii, acheni pombe, na wasii wasanii, acheni pombe, ni muda wa kujenga kwa viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam lakini kwa bei ya chini. Acha pombe, acha mademu. Rudi hapa kwa dalali mwanamke, ushindwe wewe mwenyewe tu kujenga, kwa sababu kiwanja ni milioni 4, square mita 400 na vipo Kigamboni. That's enough.
Yes, karibu.
Kwanza hongera Baba Levo.
Yes.
Swali langu ni kwako, umekuwa ukipata endorsement nyingi sana na leo hii kwa Dalali nao ni endorsement kubwa.
Ndio. Yes.
Labda utatuambia labda thamani ya hii deal, lakini pia umekuwa ukipata deal nyingi, lakini kuna baadhi ya vitu hatukuoni unabadilika.
Yes.
Maisha yako kwa ujumla, tumeona bado unaishi kwa shida, unapata tabu sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hizi deal ni za hela ndogo ama bado unaganga njaa, lakini uhalisia unajikweza kwamba una pesa nyingi na unakula deal nyingi?
Yes. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu Yasini kutoka Bongo 5. Wewe ni mdogo wangu, tumekuwa kwa muda mrefu tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza, hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi, una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua nimeshakuacha na ni Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga. Lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu, dada yangu namuona anateseka, au sio bwana?